Somo linasema hivi, jinsi ya kutembea na neema ya kiungu. Specifically, jinsi ya kutembea na neema ya kiungu. Kuna watu wanapenda sana kuchukua masomo wao wanarudia. Jinsi ya kutembea na neema ya kiungu. Neema ya kiungu. Na nikasema neema ni uwezesho wa kiungu unaokuja juu ya mtu kumtofautisha na kumsaidia kuinuka kirahisi. Nikasema neema ni uwezesho wa kiungu unaokuja juu ya mtu kumtofautisha na kumsaidia kuinuka kirahisi. Tumekuwa mfano wa Yusufu alipopokea ile neema ya kwanza kuonyesha kwamba it is going to be. Katika zile changamoto alipewa neema ya kuvuka kirahisi. Nasema ila ningekuwa mimi nimetupa shimoni, alafu nikauzwa, nikakaa kwa Potifa, nikaenda gerezani, mateso yote hayo, ndugu zangu angekuja ningepiga teke. Hata wewe ungepiga teke, ninavyokujua moyo wako. Sema Mungu nisaidie. Utakapopata baraka, urudisha baraka nyumbani kwako ulikozaliwa na kanisani kwako na kwenye jamii iliyokuzunguka. Sema amen. Mungu akupi pesa, akupi baraka kwa ajili yako wewe. Hata kama kuna changamoto unapita, ile neema itakupa kuvuka. Haleluya. Angalia, Biblia inasema katika Zaburi ya 89 mstari wa 20, nimemwona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Daudi alipopakwa mafuta, nafundisha na kama ninafundisha udake kitu. Daudi alipopakwa mafuta, ile neema ya kukaa porini ndio ikaanza kuleta mabadiliko. Mafuta yale yakampa uwezo wa kupambana na simba na dubu. Mafuta yakampa uwezo wa kupambana na magumu. Kuna mtu hapa tukikunyima tu chai ya asubuhi, hiyo ndio inavunjika. Naweza kusema ngoja tufunge kwanza na tusikilizie mchana itakuwaje. Na kuna mtu anasema tukipata tunashukuru na tukikosa tunalala. Ni kitu gani kinachosababisha huyu alale? Grace, neema, na sio general, neema maalum. Sasa neema yako isipofunuliwa ikifunikwa, alo, utatembea kwa ugumu mno na utafanya kila kitu, ngoja nijaribu, ngoja nijaribu, ngoja nijaribu. Kwenye habari ya Mungu kufunua neema, hatujaribu, tunalenga pale pale. Sema amina kama uko na mimi. Kwa hiyo neema ni mafuta ya kuwezesha, anointing. Neema inapokuwa juu ya mtu ni kama umetia mafuta kwenye chombo, yanalainisha chombo, yanasababisha chombo kwenda kwa kasi. Sasa kuna watu wengine wana mafuta ya dizeli kutoka hapa Morogoro wanatumia masaa 10. Kuna wengine petroli watatumia masaa 3. Kuna wengine SGR ni saa moja. Kuna wengine tuna mafuta ya ndege dakika tu. Kwa nini neema hizo zitofautishwe? Kwa sababu Mungu anapima uwezo wako wa kukeri vitu. Kuna mtu anasema Mungu ukinipa pesa, ukinipa pesa, ukinipa pesa, wananitambua pale kanisani, nitakuwa natoa kweli kweli. Ukinipa pesa, unasubiri upate pesa shilingi ngapi? Umeshindwa kutoa buku, wewe ni kwa buku tu. Unaweza kumtolea Mungu laki? Hicho kifua unacho? Siku moja nilimwambia kwa mchungaji wangu mmoja kule Shinyanga, akaniambia, akaniita ofisini tu wawili, akaniambia Vedasto, una kifua? Hata kifua hiki hapa. Ninacho hiki hapa. Akaniuliza mara ya kwanza. Mara ya pili, una kifua? Nikamwambia ninacho, si hiki hapo unakiona. Mara ya tatu akaniuliza, sijakuuliza hicho kifua, Nimekuuliza, una kifua cha kubeba vitu? Mungu akiachilia neema kama ya Ibrahimu kwa kuona kifua cha kumtoa mwanako pekee umpendaye, kile ukipendacho. Jana umeshika mshahara alafu unakuja madhabahuni, toa wote, una kifua? Ndio maana watu wengine ambao wanaona tu ulimbukeni kwamba fulani yule kijana tulianza naye maisha anaendelea, ngoja nikamuulize siri. Umati, unataka kumuuliza siri, akikupa hiyo siri una kifua wewe? Una kifua? Atakwambia unavyoona hapa hivi, si mwaka jana unakumbuka tulishazika mamangu, ndio nikupeleke. Una kifua? Na huko kwa Mungu unahitaji kifua. Sasa Mungu anapima hizo neema. Hapa naenda kuashiria, ukibahatika kuvuka kwenye eneo fulani, Mungu atakupa mtego kwenye eneo fulani, ili neema yako aichochee ikue. Na neema ina vichochezi, vichochezi vya neema nitakupa baadaye, vichochezi vya neema, ili neema yako ikue, utoke kwenye utoto uje kwenye utoto wa kawaida wa chekechea, uende shule ya msingi, sekondari, chuo, uende sasa kazini huko uanze kuishi maisha. Kuna namna Mungu ataichochea neema. Kuna vichochezi vya neema. Wewe ni point kwa. Kwa hiyo tunafaidi neema maalum kwa ufahamu juu ya neema. Tunafaidi neema maalum. Ninazungumza swala la neema maalum, special for you, sio ya mume wako. Kwa ufahamu juu ya neema. Usipofahamu kitu hauwezi kukifaidi. Maanake kuna neema maalum juu yako, lakini lazima ufahamu, upate ufahamu neema ni kitu gani, nataka nikitendeje kazi, nifanyeje? Unajua Zakayo alipokuwa amepanda mti mziti, Zakayo alimwambia, alimuuliza Yesu, nifanye nini? Nipate kufanyaje? Kuokoka. Nifanye nini? Kuna neema ilikuwepo, Zakayo hakuijua. Akabaki kuwa tajiri tu. Akasema nataka, akamuuliza nifanye nini? Alipojua akaambia cha kufanya, akasema nusu ya vitu vyao ninawapa. Akapokea more grace. Mpaka umejua neema, ndipo utakapoiona neema, ndipo utakapofunuliwa neema, ndipo utakapoifaidi neema, ndipo utakapoifurahia neema, ndipo hiyo neema itafunuliwa kwa watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wokovu ndio uliobeba neema iliyo juu ya mtu. Wokovu umebeba neema iliyo juu ya mtu. Wokovu ndio nyenzo kuu ya kufunua neema iliyo juu ya mtu. Anasema itamfaidi nini mtu akipata ulimwengu, akipata ulimwengu, akipata ulimwengu, alafu akakosa uzima wa milele? Wokovu ndio unaofunua neema. Naomba tuende kwa spidi. Maisha ya uovu ni kizima neema au ni kififisha neema ya mtu. Maisha ya uovu ni kizima neema au ni kififisha neema iliyo juu ya mtu. Maisha ya uovu ni kizima neema au ni kufifisha neema iliyo juu ya mtu. Ili tuifurahie hii taa unayoiona inawaka madhabahuni, ni kwa sababu ya yale mwanga unaoona inachanganya, inachanganya. Tukiuzima huu mwanga, tayari ya misingi ya hii taa imeondoka. Ndio kama kopo tena, akipita pale vyuma chakavu tunabidi tumuuzie, haina tena umuhimu.
Wivu unazima neema za watu. Yusufu akamwambia mke wa Potifa, ninaelewa neema iliyo juu yangu. Mimi ninajua Potifa huyu baadaye nitakuwa juu yake. Nifanyeje huu nimkose Mungu? Hivi do you know, unaweza kutembea na mwanaume dakika 5 tu ukatimiza haja za moyo wako, alafu ile nyota yako ikaondoka, au utakaa ukairudisha milele. Utawekea mikono, utatiwa mafuta, utakanyaga na kukanyaga, ngoma inagoma. Sio zamani nilikuwa imara, sio zamani nilikuwa imara. Wewe kusikia interview ya mwimbaji mmoja anasema the moment, akasema alikuwa na hit hiyo miaka ya nyuma sana. Akasema bwana, tukapata hit nje kwenda Afrika Kusini. Tulipofika Afrika Kusini, akasema nikakutana na mrembo, akaenda kulala naye. Akasema nilipoingia kwenye ile guest kulala naye, nilipotoka ile nuru niliyoingia nayo, ile nuru niliyotoka nayo ilizima. Akasema for now ni miaka 12. Akasema nimejaribu kushirikisha watumishi waniwekee mikono ile nuru ipate kurudi, nimekataa. Nimefunga mpaka maombi siku 3 kavu, siku 4 kavu, nimeenda milimani, ile nuru irudi, sijawahi kuiona tena. Kuna watu ni special anointing ya neema maalum. Kuna watu kama kina Samson, tangu hajazaliwa aliambiwa wewe ni mnadhiri wa Mungu. Kuna neema ya wewe kusimama kama askari wa jeshi mkubwa, na wewe hautaweza kuwa unapambana na Wafilisti. Iko neema imeweka ndani yako ya kukimbia kwa spidi. Hivi do you know kwamba kuna watu ambao wanastruggle hata kupata mitaji? Wao wanapata kirahisi. Yaani mtu anafunga naomba wateja waje, wateja waje. Una duka pale, mtu anapita, anaenda kununua kitu duka la pili, kwako anakiacha. Why? Kuna neema ukiipoteza, mwisho wake utatobolewa macho kama Samson. Jina la Bwana barikiwe. Angalia Esther. Kuna special anointing alipewa, ingia kwenye nyumba ya mfalme ukawe malkia pale. Akapewa neema ya kuwa malkia, akajisahau. Alipojisahau akaacha kuomba, akaacha kufunga. The taking hivi. Alafu ghafla mjomba wake anakuja, wewe haukujua ulimwachia ufalme kwa wakati kama huu? Alisema usiposhughulika, angalia, ikamgharimu kurudi kwenye nini? Mfungo. Akasema nitafunga na nyie mfu. Kuna neema ukipoteza utarudi kwenye mfungo. Na cha kukusaidia labda uwe na watu wafunge kwa ajili yako. Kuna watu they are covered. Aliyekuwa anafundisha somo ya mwanangu hapa la madhabahu, wamekuwa covered na madhabahu. Walipoiasi madhabahu wamepigwa mpaka leo hawajarudi kwenye wokovu. Wanajidai wanaenda makanisani kutembea. Yesu alishawaacha. Wanachokifanya ni kuchafua makanisa ya watu wengine. Akitoka kanisa hili yule mchungaji fulani mbaya. Alishatembea makanisa 25. Kuna neema mahali alienda akaipoteza. Na uwe makini unapotembea makanisa mengi. Maana kuna makanisa ukikanyaga hayachezewi. Ni moto ulao. Ni moto ulao. Haleluya. Ni moto ulao. Hujajua. Hasa haya yanayojiita makanisa, halafu nyuma yake yana nguvu za giza. Unasikia kwamba ukishakanyaga kwenye yale mazingira wanaukamata moyo wako. Ukitoka, ukitoka, ukitoka ukasema vibaya, utaelewa. Jina la Bwana barikiwe. Endelea kutuchezea sisi ambao bado tunatembea na neema ya Kristo, ambayo hii neema ina huruma za bure. Ila kuna watu walishajitoa muhanga.
Akikusoma hivi kwenye darubini umecomment kwenye page yake vibaya, anaanza kukufuatilia. Ana mambo mawili. Aidha akupeleka kwenye mizimu yake, ikikushindwa atakutafutia watu wasiojulikana. Huwezi kuchafua brand. Kuna kitu kinaitwa brand. Brand ni neema, neema yake. Andika hiyo. Kila kuishi ndani ya Kristo ni kufunua neema iliyo ndani yako. Unapoishi ndani ya Kristo ni kufunua neema iliyo ndani yako. Kitabu cha Yohana 15:7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu, ninyi mkikaa ndani yangu, ninyi mkikaa ndani yangu. Kila kukaa ndani ya Kristo, yaani kadri unavyozidi kudumu, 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 kudumu kwenye ule uwepo wa Kristo, ndio neema yako inafunuliwa. Halo? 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 Sikiliza, utukufu wako uko mbele yako, au uko nyuma ulikotoka. Yaani kanisa zima labda hakuna hata aliyenielewa. Utukufu wako, neema yako kubwa, mafanikio yako yako wapi? Tatizo unajitazama ulivyo leo hivi 2025, na mimi nawaambiaga niangalie hivi 2025, niangaliage hivi hivi unavyoniona wewe, niangalie. Mchungaji gani yule? Si kijana tu. Mimi sikuwa hivi. Na ninaamini, ninaelewa kuna watu hapa tumewapokea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na wengine labda mwaka huu mwingine. Ninajua na nyinyi hamkuwa hivyo. Bahati nzuri sana kwenye hii madhabahu yangu sina wazee sana wenye miaka 50 kwenda huko, nina vijana wenzangu. Vijana wenzangu mniangalie. Tunapoenda kwenye 2030, 40, 50, tutakuwa kama utakufa leo, sisi tutakuandalia tu mazishi yako. Tutakupa pole. Ila mimi niangaliage hivi. Kwa sababu wote ino utukufu wangu uko mbele yangu. Hata ungeniona leo sivai vizuri, hata ungeniona leo siingii kwenye TV, hata ungeniona leo sio kama kina Mwamposa. Watashuka kina Mwamposa, tutakuja sisi. Hujaelewa tu bado. Unaona kama sija kina Mo Dewji, yaani kwenye eneo la mzunguko wa business watashuka, kuna mtu ataingia kwenye fomu. Hao marais wasikutishie na mawaziri. Kwani tangu mzunguko wa Nyerere ulipita mawaziri wangapi? The time will come for you katika jina la Yesu Kristo. Lazima uanze kutazama mbele. Na hii ndio nayo inasababisha vijana wengi wanapotea. Tamaa, anasema ningekuwa fulani sasa hivi. Muda wako bado. Tazama utukufu wa Mungu ulio mbele yako. Kwa ajili ya kuendelea kukaa ndani ya Kristo. Kwa sababu kuna vitu ukivipata leo ukiwa kijana, miaka hii 30, 20, 40, 40 hapo. Halo. Kuna ile expiry date. Mimi nawakumbuka walikuwepo wahubiri wakubwa sana Tanzania hapa. Na mmoja wapo walikuwepo kama kina Mzee Kulola na Mzee Emmanuel Lazaro na Kakobe, watu wanaofahamu. Wameshapumzika, kuna vijana wamekuja. Tuko kwenye mzunguko, utukufu wako uko mbele yako.
Amen.
Nasema utukufu wako uko mbele yako.
Amen.
Sasa unaanzaje kukata tamaa? Kama Mungu ananifunua neema. Fikiria Yusufu anaondoka kwao, ana miaka 17. Ile siku tu alipodumbukizwa kwenye shimo, ndugu yake mmoja akasema hapana, tumtoe kwenye shimo tumuuze, akauzwa, alikuwa na miaka 17. The moment anakuja kuwa waziri mkuu ni miaka 30. Alitumia miaka 10 na ngapi? Hivi wewe hapo unapokaa ukajichunguza, ukatazama ulivyo, hata hela za kusuka changamoto, msosi pale hamna. Hivi unafikiria haya maisha yataendelea mpaka miaka 10 ijayo? Sasa yule anayejikatia tamaa anataka atoke ndani ya Kristo, atafute ujanja ujanja. Anajiona kama amechelewa. Mimi sijawahi kuchelewa. Niko on time. Hebu mwambie mwenzako niko on time.
Niko on time.
Hebu mwambie tena kwa kumaanisha, mwambie niko on time. Jamani, hata kama ungekuwa hujasoma la saba hapo unadakia tu. Yaani uko ndani ya muda wa majira yako ya kuinuka katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Saa neema yako ikishafunuliwa, neema itakupa kusogea, kusogea na kusogea tena. Huwezi ukayaona matokeo ya neema kama hauthamini na kujali wokovu. Huwezi kuyaona matokeo ya neema kama hauthamini na kujali wokovu. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 2 mstari wa 3 anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Waebrania 2 mstari wa 3. Kila kujali wokovu, kila kusimama na wokovu, utayaona matokeo ya neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kudharau wokovu au kukataa wokovu ni kukataa neema ya Mungu iliyofunuliwa kwa ajili ya maisha yako. Kudharau wokovu. Nimeona vijana unawahubiria Injili, unawaambia habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasoma sekondari, mimi nilikuwa na yule pastor Engineer Wilson. Tunalala bweni moja, alikuwa ameokoka. Mimi wakati huo sijaokoka. Alikuwa anatuhubiria sana Injili, ananiambia wewe umekosa chakula tu. Sisi makanisa gani hayo ya kulialia? Nani anaweza kwenda huko? Hatukujua kwa ule wokovu, kumbe ndio kulikuwa kunafunika neema iliyokuwa juu yetu. Hata mimi sikujua wakati ule kama one day I will become to be a pastor. Sikujua. Wala nilikuwa sina hayo maono. Mimi kuna maono yangu nilikuwa nayo kwenye hii nchi. Nilipoudharau wokovu, kwanza ukafunikwa, ile neema ikafunikwa. Hauoni mafanikio, hauoni mpenyo, unafanya mambo kwa ugumu, unafanya mambo kwa kujivuta. Tulipoanza kuijua neema, Paulo anasema walipoiona neema, maana yake utakapoanza kuithamini neema yako, wewe kujithamini kwamba mimi nimepewa neema, niko hivi hivi mweusi, nimepewa neema. Kabiashara kangu kama tuna niko nako ni neema, kuna wengine hawana. Acha apite aseme biashara gani, mwambie mimi sijaja kwako kuomba unikopeshe biashara yako. Manake anasema walipoiona neema, au anasema walipoiona neema iliyo juu yetu. Naomba mtafutie ile andiko, nitalisoma baadaye kwa ajili ya faida ya wengi, ili nikimbie kidogo. Haleluya. Walipoiona neema, tulisoma katikati ya wiki, naomba mnitafute. Kila mwana wa Mungu ana ushindi wa kudumu, ila mpaka aitambue neema ya Mungu iliyo juu yake. Hebu sema kwa jina la Yesu, mimi ni mwana wa Mungu. Ina maana wewe unayesinzia una nini na mchungaji? Sema kwa jina la Yesu, ninatambua, ninathamini neema iliyo juu yangu katika jina la Yesu. Sema amen. Wagalatia ngapi? Wagalatia 2. Hebu nisome mtumishi wa Mungu.
Neno la Mungu linasema, tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa
Na msikilize vizuri. Anasema tena walipokwisha kuijua neema niliyopewa,
Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa ya kuwa nguzo,
Yakobo na Kefa na Yohana, Anasema wenye sifa ya kuwa nguzo.
walinipa mimi na Barnaba mkono
Anasema walinipa mimi Paulo na Barnaba mkono wa nini? Mkono wa kuume. Sasa hiyo imeeleza wa kuume, lakini kuna Biblia nyingine zinaeleza mkono wa shirika.
Yaani waliishika mkono hiyo huduma. Haleluya.
Wa shirika.
Mkono wa kuume wa shirika. Asante. Sikiliza. Kuna watu tusipojua neema zilizo juu yetu tutalala njaa mjini. Hujanielewa? Nasema hivi, kuna watu usipojua neema iliyo juu yako mjini hapa town utalala njaa. Ngoja nikwambie, mwaka 2014, kama sio 13, Mungu alianza kunisemesha 2012 13 nilikuwa chuo. Alianza kunisemesha nikiwa niko chuo kwamba nimeweka kitu cha kuandika vitabu ndani yako. I was taking it simple. Nikaanza kuandika kwenye madaftari na chafua chafua tu. Sasa connection ya kuandika nitaipata wapi? Nikaachana nayo. Sasa mimi huwa na tabia. Nilipokuja kuhama Dar, na hama na madaftari yangu ya chuo mpaka hapa ninayo na vitabu vyangu vya chuo. Nilipofika mkoa nikasahau tu, ila nimeweka kwenye maktaba. 2017 mwishoni kuja 18, Mungu akanisemesha tena kile kitu kama baada ya miaka 4, akasema andika vitabu. Nikatake simple. 2018 kuja kama mwezi wa 8 tena akanisemesha mara tatu. Nikasema hiki kitu naweza. Nikaanza kuandika, nikatafuta connection, nikaweza kuandika kitabu cha kwanza, kitabu cha pili. Sasa nataka nikwambie nini? Baadaye Mungu aliponisemesha kuja Dar es Salaam. That moment sijui nafikia wapi. Sina mchungaji ambaye ana connection na mimi, ananielewa, ananijua. Bali kwa ushuhuda ukusaidie. Neema. Nilipofika kwenye ile kanisa la kule kwa mzee Changanyikeni kule, kijana mmoja aliniunganisha. Yule mzee hatujuani, hatujawahi kufahamiana, ni mtu wa Kilimanjaro, mimi ni mtu wa huko Kadaziwa. Hajawahi kuniona. Nikamsalimia, nikamwambia neno moja, nikamwambia mzee, mimi sitaki kujitambulisha sana, ila mimi ni mtumishi wa Mungu. Ukitaka kuchukua mimi ni mtumishi, nikampa kitabu. Alafu nikaondoka. Tukaa nacho siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne akaniita. Akasema nimekiona kitu ulicho nacho. Nimekiona, nimekiona, nimekiona. Wewe una nini ili watu wakikiona, wakione, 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 wakione. Right? Yaani mimi ni kikaragosi tu, nipo tu. Yaani unapoona hapa sijielewi tu. Niko mjini tu. Alo. Mungu aifunue ile neema yetu yako kwa You have something. Ila haujamaanisha kuomba Mungu akifunue kitu na watu waseme yule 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 yule. Wewe unazungura, unagonga story, uko kwenye visiwe kama wengine, kama Waswahili. Siwezi kuwa kama Waswahili. Sema amina. Nikitembea sitatembea kama Waswahili. Nikifanya mambo yangu sitafanya kizembe kizembe. Sitakaa nikajidharau kwamba ni mchungaji gani. Mimi ni mchungaji wa kimataifa. Ila sasa hivi hujui. Sema amina. Ila wewe ndio unasema mimi kabisa kangu hapa. Yaani huu mtaa anajua tu jirani. Halo. Changamka. Halo, changamka. Juzi kati nilikuwa Mlimani City pale. Nikaona mtu ametengeneza karanga za mayai alafu ameziwekea lebo. Nikasema hivi mwanangu umechelewa wapi? Paka karanga. Kwanza nikazinunua. Zile tu jero, nikasema sasa karanga gani huyo aliyotengeneza? Mbona hata za mwanangu ziko viwango? Unajichelewesha kuboresha biashara yako, wewe unaifanya loko kwa sababu unaidharau. Wewe wenzako wameshaziwekea lebo, ziko Mlimani City, ziko Dar Market, zinaenda mpaka Nairobi, wanasambaza kwenye maduka makubwa na supermarket. Wewe unabaki kuuzia hawa locals. Why don't you think twice? Kuikuza neema iliyo juu yako. Bwana asifiwe. Na nyinyi mnaofanya miamala kwa habari za simu hizi, acha habari ya kuwa unahudumia hata wateja wa pale wanaozunguka.
You can send money by unakuta ni anaweza kaona umekaa pale, lakini kumbe una transfer pesa hata nje, una connection. Mtu anakupigia simu, yuko ofisini, nifanyie mwamala fulani, pesa natuma hivi, mnafanya exchange, alafu biashara inaingia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini mpaka utambue neema iliyo juu yako.